Katika kipindi cha Afya Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuyajua mengi ambayo yanahusu afya yako. Kila siku za Jumatatu muda kama huu huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili mengi ambayo yanahusu afya yako. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji, ungane nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo katika kipindi chetu cha Afya Jamii, tupo katika hospitali ya Saifee iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, na tuko katika chumba maalum cha wagonjwa mahututi maarufu kama ICU. Kama ambavyo unaweza ukasikia kuna milio ya sauti, ni mashine mbalimbali ambazo zipo mundani kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa waliopo katika eneo hili. Mimi ni Othman Suleiman, nipo na Dr. Abel Musa, mmoja kati ya madaktari bingwa katika chumba hiki cha ICU katika hospitali hii ya Saifee iliyopo hapa Dar es Salaam. Dr. Abel Musa, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii. Leo tumefika kwenu hapa katika chumba hiki cha ICU.
Shukrani sana.
Tunataka tufahamu mengi kuhusiana na hiki chumba, yanayofanyika hapa ndani, mgonjwa ambaye anatakiwa afike hapa ndani ana sifa zipi? Tumekuwa tukisikia sikia tu mitaani ICU, ICU, lakini ICU ni nini na nini kinafanyika huku ndani? Karibu.
Shukrani sana. Chumba hiki ni chumba mahususi kwa ajili ya wagonjwa wenye matatizo ambayo yanahatarisha uhai wao, na kama matatizo haya hayatashughulikiwa haraka na ndani ya muda, mgonjwa anaweza akapoteza uhai. Ukiachana na hiyo tu, bado kuna wagonjwa ambao wanafanyiwa upasuaji mkubwa ambao unahitaji uangalizi wa karibu sana kuzuia matatizo yoyote ambayo huwa yanajitokeza baada ya upasuaji mkubwa. Na wakati gani mgonjwa anaamuliwa kuja ICU? Mara nyingi magonjwa yanayohatarisha au shida zinazohatarisha uhai wa mgonjwa zinaweza zikahusisha mfumo wowote muhimu katika mwili wa mgonjwa. Mfumo mkubwa kabisa ambao huwa unahusika kwa mara nyingi huwa ni mfumo wa njia ya hewa. Matatizo kama changamoto ya kupumua, matatizo kama ajali imetokea na kusababisha kitu chochote kwenye mapafu, au mgonjwa ana tatizo lingine kama la moyo, lakini kwa njia moja au nyingine kaleta tena shida kwenye mapafu. Kwa hiyo inasababisha mgonjwa afikie mahali asiwe na uwezo wa kupumua na kupata ile hewa safi kama ilivyo kwa kawaida mimi na wewe tunavyohema kwa sasa, na hivyo inamlazimu aletwe ICU ili chumba hiki kiweze kumpa usaidizi katika huo mfumo wa kupumua.
Ndio.
Na mara nyingi moja ya mashine kubwa na inayotumika sana humu ni ile mashine ya kumpumlisha mgonjwa pale ambapo anakuwa hawezi. Lakini ukiachana na shida za mapafu au kupumua, bado kuna shida za moyo ambazo zinaweza zikatokea. Mfano, mishipa ya damu kuziba na kusababisha moyo usipate hewa safi na vinginevyo, na kusababisha mtu apate shambulio la moyo au myocardial infarction. Inampelekea kuhitaji utatuzi wa haraka. Vinginevyo usipofanya hivyo moyo utasimama na mwisho wa siku kila kitu kitashindwa kupata hewa safi na chakula, na hivyo kupelekea kifo. Kwa hiyo chumba hiki kama umefanya zoezi la kurejesha moyo ambao ulikuwa umesimama, au mgonjwa alikuwa na hilo shambulio la moyo na mnafanya jitihada ya kuhakikisha kuwa mishipa hiyo inafunguka na anapata hewa safi, mwisho wa siku ni mahususi sana kuwa kwenye chumba hiki kwa ajili ya kuendelea kutibu, lakini vile vile kuendelea kufuatilia uangalizi wa karibu ili shida kama hiyo isijirejee au asije akapata shambulio lingine na likaishia kuchukua uhai wake.
Ndio. Kupata uangalizi ya. Asante sana dokta. Sifa za chumba cha ICU ni nini? Yaani kwamba chumba hiki sasa kina sifa ya kuwa kunatoa huduma za ICU.
Moja ya sifa kubwa ni lazima uwe na wataalamu waliobobea kwenye kutoa hizo huduma. Kuwa na chumba, kuwa na vifaa haitoshi. Ni lazima uwe na wataalamu waliobobea kuweza kuzitoa hizo huduma za umahututi zinazohitajika na wagonjwa. Ndani ya chumba hiki utakuta kuna mtaalamu aliye specialize kwenye umahututi tu. Utakuta kuna mtaalamu wa lishe. Kila anachopewa mgonjwa iwe kwa njia ya mshipa au kwa njia ya kawaida ya mfumo wa chakula, ni lazima kiwe kina lengo.
Kinywa.
Yaani kimefanyiwa mahesabu, lakini vile kina lengo la kurejesha vitu tunavyovitaka kwa ICU. Ni lazima uwe na mtaalamu ambaye atahakikisha kuwa viungo vya mgonjwa havifikii mahali vikakakamaa. Hata kama atanyanyuka kutoka ICU, unakuta mgonjwa alishakakamaa, hana uwezo tena wa kutumia viungo vyake. Mtaalamu wa viungo anayefanyisha mama cheza, ile tunaita mama cheza muda wote, kuhakikisha viungo viko vizuri. Lakini sio viungo tu, anahakikisha kwamba ile movement ya sehemu zote ikiwemo kifua na vingine vinafanya kazi au vinafanyishwa mazoezi kila siku kadri inavyowezekana. Huku ndani tunakuwa na mtaalamu wa saikolojia, madawa, chumba tu chenyewe, madawa ambayo wagonjwa wanapata, matatizo wanayoyapitia, mwisho wa siku hata anapotoka huku anakuwa na mambo ambayo yamemwathiri na ufanisi au uwezo wake unaweza usiwe sawa na ilivyokuwa awali. Sasa kuizuia hiyo na kumsaidia mgonjwa zaidi, tunakuwa na mtaalamu wa saikolojia ambaye anaendelea kuwasaidia wagonjwa wakiwa ndani ya chumba hiki. Ukiachana na hiyo, kuna timu ya manesi ambao pia wao wamesomea na kubobea kwenye eneo la huduma ya wagonjwa upande wa chumba hiki.
Mahututi.
Tukiacha hiyo timu ya wataalamu, tunakuja kwenye vifaa. Ili kitanda cha ICU kiitwe kitanda cha ICU, ni lazima uwe na mashine ambazo zina uwezo wa kumsaidia mgonjwa wakati wote. Cha kuanzia, ukiona kama hapa nina monitor ambayo nina uwezo wa kuangalia vitu vyote vya kawaida tunaita non invasive, lakini vile vile na uwezo wa kuangalia zile invasive kiasi kwamba pressure ya mgonjwa na uwezo wa kuona kila pale moyo unapogonga, nasema hilo pigo limeniletea pressure kadhaa. Kwa hiyo hata kama pressure inashuka, nina uwezo wa kuiona haraka zaidi kuliko ukitegemea zile non invasive ambazo zitapima kila baada ya muda fulani. Na hii ndio sifa hasa inayofanya timu hii iwe na uwezo wa kuintervene ama kuingilia kati pale wanapoona kuwa kuna dalili ya hatari, kwa sababu ya uwezo wa vile vyombo vinavyofuatilia hali ya mgonjwa akiwa ICU. Ndani ya chumba hiki ni lazima uwe na mashine kama ventilator. Okay? Ukiangalia hiyo moja nasukuma ni ventilator, lakini hiyo nyingine imesheheni vimashine vidogo vidogo ambavyo nikisema huyu mgonjwa leo mpaka kufikia kesho anatakiwa apate labda lita 2 za maji, hatufungulii tu ili mradi tumefungulia. Kwa hiyo hizo mashine unaziona zinapitisha yale maji, yanakuwa na mahesabu, imefanyiwa calculation. Kwa hiyo itapeleka maji sawa sawa na tulivyokusudia, kiasi kwamba mpaka itakapofikia kesho mgonjwa huyo atakuwa amepata exactly lita 2. Na anapokuwa amepata hizo lita 2, bado ndani ya hiyo tunakuwa tumesema tunatarajia atoe kiasi fulani, kwamba tumeingiza labda lita 2, tunatarajia atoe angalau lita 1 na nusu. Kwa hiyo na hiyo bado tutaimonita. Kwa hiyo tutaangalia mkojo wake, kama yuko kwenye ventilator tutaangalia kiasi cha maji alichokipoteza kupitia kwenye ile mashine linalomhemesha, tutaangalia na maji mengine yanayopotea kwa mfumo usioweza kuhesabika, hasa kama kwa njia ya choo na kadhalika.
Asante sana dokta, na kwa maelezo haya ambayo umetupa, mashine hizi, utendaji kazi wake, wataalam, tumezoea vitu hivi kufanyika nje ya nchi. Unatuthibitishia kwamba huduma hizi ambazo zilikuwa tukiziamini zinatokea nje za nchi zinapatikana hapa nchini kwa 100%?
Kabisa kabisa. Na ninasema hiyo nikiwa na jeuri kabisa, kwa sababu kama hapa ambavyo umenikuta nimetoka kwenye operation ya ubongo, nina jeuri kwa sababu kwanza chumba ambacho nimefanyia operation nilikuwa na uhakika wa vifaa vyote, lakini vile vile baada ya operation nina uhakika wa chumba ambacho nampeleka mgonjwa wangu kwenda kupata huduma stahiki baada ya operation, na kuhakikisha kuwa mgonjwa analindwa, anafuatiliwa, na kama kuna chochote kitatokea ni mara moja timu inaingilia kati na kuhakikisha kuwa mgonjwa yuko salama.
Kwa kawaida mgonjwa katika chumba hiki cha mahututi huwa anatakiwa kae kwa muda gani mpaka kuruhusiwa?
Ni swali zuri sana. Unapokuwa kwenye chumba cha umahututi, kwanza tiba inayotolewa hapa inakuwa ni tiba yenye malengo. Siandiki vidonge au daktari mwingine awaye yote haandiki vidonge akasema meza hivi vidonge, njoo baada ya siku 5 Nitakupima tena nione. Hapa haiko hivyo. Hapa tunachokifanya ni tunafanya assessment, tunafanya evaluation, tunamuevaluate mgonjwa. Alafu tukishamaliza tuna establish, tunatengeneza matatizo alionayo mgonjwa. Kwa hiyo utayapanga kulingana na ukubwa wake. Kwa hiyo nitasema labda nina tatizo la madini mwilini hayajakaa vizuri, nitasema nina tatizo la figo, figo hazitoi mkojo vizuri, nitasema nina tatizo labda ya kupumua kwa sababu labda mgonjwa alikuwa na kitu labda kwenye mapafu. Yani unayapanga kulingana na umuhimu. Then baada ya hapo tiba inayotolewa hapa inakuwa inalenga yale matatizo, kwamba tatizo la kwanza nitafanya 1 2 3, tatizo la pili nitafanya 1 2 3. Na mwisho wa siku hauishii tu kusema nitafanya 1 2 ya 3. Utasema baada ya masaa 2 natarajia nitakuwa hapa, baada ya masaa labda 4 natarajia nitakuwa mahali fulani, baada ya masaa 24 tunatarajia tutakuwa hapa. Na hiyo ndio inayopelekea kila wakati mgonjwa au ameunganishwa kwenye mashine nyingi kwa wakati mmoja, lakini vile vile sample zinatolewa, damu inaweza ikawa inatolewa kila baada ya lisali moja. Kuna vitu tunaita ABG, inaweza ikawa inatolewa kila baada ya lisali moja. Kwa nini? Kwa sababu nina lengo nalotakiwa niwe nimelitatua ndani labda ya masaa 2. Kwa hiyo nimejipa target na ninajipa muda wa kutosha kuhakikisha kuwa hilo tatizo nalitatua. Sasa inakuwaje mgonjwa mpaka inafikia mahali tunasema sasa huyu yuko vizuri, ana uwezo wa kushuka kutoka chumba cha umahututi akashuka kwenda chumba cha uangalizi wa karibu ICU kwenda HDU. Ni pale ambapo yale matatizo niliyoyapanga, kila ninapotatua tatizo ninaweka tiki, nasema resolved. Kila ninalotatua ninaweka tiki. Yanapoisha au yanapopungua na hatari ikapungua, unasema sasa huu mgonjwa tuna uwezo wa kumtoa chumba cha umahututi, unamshusha chini. Inachukua muda gani? Inaweza ikawa masaa 24 kutegemea na matatizo ulionayo, inaweza ikawa siku 2 kutegemea na matatizo ulionayo, inaweza ikawa wiki, inaweza ikawa wiki 2, inaweza ikawa mwezi, inaweza ikawa miezi 3. Kwa experience yangu niliwahi kukaa na mgonjwa miezi 3 ICU, na mwisho wa siku akatoka, na mpaka leo anapitaga anasema daktari, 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 miezi 3. Okay?
Asante sana Dr. Abel Musa, mtazamaji wa kipindi cha Afya Jamii kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Huyo ni Dr. Abel Musa, moja kati ya madaktari wabobezi katika chumba hiki cha wagonjwa mahututi kwa maana ICU, hospitali hii ya Saifee iliyopo eneo la Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Dr., nataka nifahamu kutoka kwako, mbali na wagonjwa ambao mnawatibia wa hapa hapa nyumbani Tanzania, katika hospitali hii ya Saifee wapo wagonjwa kutoka nje ya nchi wanakuja hapa kupata matibabu?
Ni kweli hospitali hii imeanza kutoa huduma mwaka jana mnamo mwezi wa 8, na ndani ya hii miezi 10 tumekuwa na experience ya kutoa huduma kwa Watanzania zaidi, na tumekuwa tukitoa huduma kwa wageni hasa wanaokuja kwenye balozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Na naweza tu nikatoa shukrani za pekee sana. Mimi mwenyewe nimehudumia wagonjwa kutoka ubalozi wa Kuwait, Egypt, ikiwemo na hata mabalozi wenyewe. Lakini pia tumekuwa na experience ya kuwa na wagonjwa wengi sana kutoka Komoro. Na hata hapa sasa hivi nimetoka kwenye upasuaji wa kichwa ambaye mgonjwa mwenyewe ametoka Komoro, ambaye yuko nyuma yangu hapa, na tunashukuru kuwa tumekuwa na imani kubwa na watu kutoka Komoro, na tunakuwa na wagonjwa wa kutosha. Kwa hiyo kiujumla tunahudumia Watanzania, lakini vile vile tunahudumia na watu wengine ambao wanaona kuna fursa ya matibabu mazuri hapa Tanzania kutoka nchi zao huko.
Mtazamaji, kama ulikuwa unadhani Tanzania hakuna madaktari wanaoweza kutibu wagonjwa kutoka nje ya nchi, Saifee Hospital inafanya hivyo. Dokta, nataka unifahamishe utaratibu wa mgonjwa kuja hapa katika chumba hiki cha ICU ukoje?
Ni kweli kabisa. Mgonjwa hawezi tu akatoka huko alikotoka akaamua kuwa mimi naelekea ICU, au daktari akasema huyu mgonjwa moja kwa moja anaenda ICU.
Cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana ni madaktari wa sehemu zote, idara zote, ikianzia idara ya mapokezi, chumba cha dharura kule kutoka mapokezi, madaktari wanaotibu wagonjwa kule wodini, okay? Na tuna daktari ambaye ni family physician ambaye wewe ukihitaji huduma nyumbani una uwezo wa kutupigia hospitali, daktari huyo akafika nyumbani kwako na akatoa huduma. Pale anapoona kuwa mgonjwa ana tatizo lolote ambalo ni hatarishi na linahitaji utatuzi wa haraka, na chumba mahususi anajua kabisa kuwa ni ICU, mara moja ananyanyua simu anapiga kwenye chumba hiki, simu itapokelewa, ataelezea mgonjwa, ataelezea shida alionayo, okay, na nini ambacho ameshaanza kukifanya. Kwa hiyo timu yetu itaanza kujiandaa, itaanza kuandaa kulingana na uhitaji wa huyo mgonjwa. Kama ni mashine itaandaliwa kabisa. Kama ni labda mgonjwa ana shambulio la moyo, wataanza kuandaa mashine za kuresuscitate mgonjwa na vitu kama hivyo, and then mgonjwa atakuja. Kwa hiyo awe chumba cha dharura, daktari anapotambua tu kuwa anahitaji huduma ya ICU, mara moja na communicate. Okay? Alafu sisi tunafanya hiyo assessment ya mgonjwa na tunaruhusu mgonjwa mara moja ahamishwe. Awe wodini, anaweza akaja wodini amelazwa kwa tatizo la kawaida, lakini mwisho wa siku tatizo likaendelea na ikafikia mahali uhai wake ukawa hatarini. Okay? Haturuhusu mgonjwa kwamba ifikie mahali hata kama hali yake ndo kwamba tumekubali huyu ni amefikia mwisho, bado tutatoa mwanya wa kutoa ile supportive services. Hata kama mgonjwa ana kansa, tunasema kuna ile huduma ya mwisho. Tunatoa mwanya wa ile huduma ya mwisho kuhakikisha kuwa hata palliative care, hata kama maisha yake yanafikia mwisho, basi yafikie mwisho akiwa hana maumivu, lakini vivyo yuko comfortable na ndugu wako karibu kumuona.
Palliative care.
So ni daktari anaamua kuwa hii shida ya ICU na timu ya ICU inataarifiwa, then mgonjwa anahamishwa.
Wewe ni mtaalam, daktari mbobezi kabisa katika chumba hiki cha wagonjwa mahututi kwa maana ICU. Tahadhari gani kwa Watanzania unaitoa ili kuweza kujiweka mbali na magonjwa ambayo yanaweza akawafanya wawe mahututi na hatimaye kufika hapa kwako? Kwa magonjwa mbalimbali, kama ni magonjwa ya mfumo wa hewa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na magonjwa kadha wa kadha.
Hatari ya afya yetu inaweza ikawa kwenye maeneo makuu mawili hasa, kwa mambo ambayo tunayafahamu, lakini na mambo mengine ambayo hatuyafahamu na hatuyatarajii. Okay? Kwa mfano sasa hivi tumekuwa na mlipuko wa magonjwa ambayo yanahatarisha afya zetu, lakini vile vile na uhai wetu.
Ndio.
Nizungumzie tatizo hili la corona ambalo dunia nzima bado inaendelea kuhangaika namna ya kutoka kwenye hili tatizo. Sawa? Tunafahamu na kuna elimu ambazo zinatolewa. Nishukuru Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele kabisa kwenye kutengeneza majarida kuhakikisha kuwa watu wanakuwa na taarifa. Watu ni vizuri wakazingatia namna ya kujikinga kuliko kufikiria tiba. Ni vyema tukajikinga zaidi. Hilo ni eneo la mambo ambayo hatuwezi tukayafahamu au hatukuyajua kama yangeweza kutufika. Lakini nizungumzie upande wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hii ni shida ambayo inakuja kwa kasi. Sasa sijui labda ni kwa sababu ya huduma za afya kukua na ugunduzi kuwa wa hali ya juu kiasi kwamba tumeanza kuyaona zaidi, au ni kwamba mfumo wa maisha umebadilika na sisi tumeanza kwenda kwenye staili ambazo zinatusababisha twende kwenye haya magonjwa zaidi. Unapokuwa na mfumo wa maisha unaoweza ukakuhatarisha kuwa na shinikizo la damu, kuwa na tatizo la kisukari, uvutaji wa sigara ambao unaweza ukakupelekea kuwa na shida kwenye mapafu na kadhalika na kadhalika. Mwisho wa siku tatizo la kisukari litakupa hatari ya shambulio la moyo, tatizo la presha litakupa hatari ya shambulio la moyo, litakupa hatari ya stroke, na mwisho wa siku unakuwa na ile hatari ya kupatwa na tatizo linaloweza likahitaji huduma ya umahututi.
Za mahututi.
Sasa bado nirejee kule kule, kinga ni ya msingi sana kuliko kuitizama ile tiba. Na imani elimu ziko za kutosha tu.
Wizara ya Afya ina jitihada kubwa sana. Ukiingia hata kwenye mtandao wao utaona mambo mengi ambayo imeyatoa kuhakikisha kuwa mwananchi anakuwa na afya bora na anajikinga na mambo ambayo yanaweza kukinga.
Sawa, Dr. Abel Musa, mimi nakushukuru sana, na pengine leo tumezungumza kuhusiana na huduma hizi za mahututi. Nadhani wakati mwingine tutakuja tena kuzungumza magonjwa mengi ambayo yanawasumbua Tanzania. Lengo tu kuifikisha elimu kwa Watanzania ili ile dhana nzima ya kinga ni bora tuweze kuifanyia kazi. Nakushukuru sana.
Sawa kabisa. Shukrani.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Abel Musa, daktari bingwa mbobezi katika huduma hizi za mahututi katika hospitali hii ya Saifee iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Leo tumezungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo huduma hizi zimekuwa zikitolewa katika chumba hiki cha mahututi hapa katika hospitali hii ya Saifee. Ametueleza mengi sana, lakini kubwa zaidi ni vyema Watanzania tukaelimika kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Kinga ni bora kuliko tiba, ni msemo maarufu sana unafahamika. Ni vyema ukajikinga, mtazamaji wangu, kuliko kupata magonjwa ambayo wakati mwingine yanagharimu muda, yanagharimu gharama, lakini pia wakati unaweza ukapoteza maisha yako na ukapoteza nguvu kazi kuanzia familia mpaka taifa kwa ujumla.
Yaani hiyo diko ishafika. Ashafika, muingize. Are we ready?
Nakushukuru sana mtazamaji wa Afya ya Jamii popote pale ulipo kuungana nami kufuatilia kipindi hiki. Mimi nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakia siku njema. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante na kwaheri.